Hello ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel. If it is your very first time to be here, please consider to subscribe, like, share and comment because we are growing together. So welcome back again because hapa kuna vile kimeumana na nataka tuweze kufanya mambo shughuli mbili tatu, tushughulikie mambo mawili matatu. Kulingana na shughuli nzima ya uchaguzi, tulimaliza mambo na kupiga kura, mengi yamefanyika tangu kupiga kura. Lakini hapa ninataka tuweze kusaidiana masuala mawili matatu kuhusiana na yale mambo ambayo yamejitokeza kutoka kwa shughuli nzima ya kura. Hapa kuna kitu ambacho watu hawajakielewa ama hawajakipata vizuri, na ningependa niweze kueleza ama niweze kupiga hesabu pamoja mimi na wote tuweze kuelewa. Asilimia 50 plus 1, 50% plus 1. Nimesikia kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakiuliza 50 plus 1 inamaanisha nini? Hiyo ndio nataka tuweze kuelezana hapa ndani, tujadili, kisha baadaye kwenye comment section pia wewe utanieleza, uniambie kwamba je, ni ukweli na vile jinsi ambavyo nimekueleza. Lakini cha msingi, kama ni mara yako ya kwanza kwenye nyumba, tafadhali piga subscription, ukiona unaweza share, pia unaweza like. Pia cha muhimu zaidi, weka comment yako hapo. Haya. So 50 plus 1, 50% plus 1. It's what some people, some Kenyans are asking, what is 50% plus 1? Let me explain it to you. Acha nianze kupiga hesabu. So guys, I want to explain all about what is 50% plus 1. So 50% plus 1 of the votes casted. So 50 plus 1, first of all, we want to deal with the 50. I want to explain all about what's 50 plus 1 of the votes casted. Najua hii ni kitu ambayo imepatia Wakenya stress sana, but it is very simple to understand this one. 50 plus 1% of the votes casted means like this. Now 50% is of the votes. For example, 50% is of the votes. This means in other terms, it means a half of the votes casted. So 50, it's a half of 100, of the 100%. So, but according to this one, it will take on the votes that were casted. Maybe sometimes it can itakuwa ni kuhusu the turnout of the watu wamekuja kupiga kura during that time. But let's deal with 50%. So 50% of the votes, for example, we the turnout or the votes that were casted during that time, maybe 2022, for example, it is 14 million votes that were casted. In these 14 million votes, wamefanya hesabu zao or whatever rejected or whatever PCD, and they have done it. So, but the main thing here, 14 million votes, hizi ndizo ambazo zilikuwa casted. So we want to get the 50% from these votes. And then, very simple. So 14 million votes is very simple. You take, it is 14 million times 50 of 100. All right. So if you take this one, 14 million times 50 of 100, so we want to get half of the 14 million votes. And obviously, 14 million, half of 14 million is equals to 7 million votes. So the qualification number one for somebody to qualify to be a president, number one, he must get 50% plus 1. Of course, 50% is the half of the votes that were casted. For example, here, if the votes which were casted was 14 million, and the 14 million of the votes of the 50% is 7 million. So 7 million, these are the votes that somebody amepata. But remember, plus 1. So this one is 7 million plus 1. Okay? So this means for you to be a president, to be declared as the president-elect, you should have the half of the votes, that 14 million votes, that is 7 million votes, plus one vote. One vote, maybe it can be from the remaining votes. For example, the remaining votes ile yenye kumepaki ni 7 million. Maybe unaweza toa hapo moja, uongeza ukuwe na 7 million and 1. So meaning now this hii imekupeleka 50 plus 1 vote. So meaning, so if you score above 7 million and above, kuanzia moja kwenda juu, so it means that umequalify kupata 50 plus 1, 50% plus 1. This is what qualifies somebody to be called the elected president. So kama huwezi fikisha hizi, huwezi pata 7 million na moja kuelekea juu, so meaning kwamba haujashinda. So upate 7 million na mwingine apate 7 million, that means mmetoka draw. Yeah? Kama wasiona mna watch game, so that one inamaanisha nyinyi watu mmepata draw. So for us to declare the president elect mwenye ameshinda, so lazima upate moja imeongeza juu. So that one, it is what called 50 plus 1, 50% plus 1. Okay, I think umeona sasa vile tumepiga hesabu. So hiyo ndio tunaita 50 plus 1%. So kwa baadhi ya wale wa Kenya ambao hawakuwa wameelewa kwamba ama hawakuwa wamepata vizuri kwamba 50 plus 1 ni nini hasa, naona sasa umeelewa na umekipata kile ambacho ninachomaanisha kwamba 50% inamaanisha nini. Asante sana kwa kuitazama KBN TV channel yangu hapa. Nimerejea ile kitu nakuomba tafadhali upige subscription ikiwa ni mara yako ya kwanza kwenye nyumba. Kumbuka kwamba we are growing together, tunaendelea kukua pamoja. Jina langu ni Dennis Kukurikuntu. Bye bye, see you in the next video.